Karibu sana kwenye Sayari ya Tatu. Jina langu naitwa Norin, na kama kawaida tukikutana hapa basi tunakutana na habari ambazo zimekuwa zikishangaza kweli kweli, na leo niko na habari ya Victor Lusting, huyu ambaye alikuwa akijulikana kwa tabia yake ya utapeli. Na kwa kuanza tu, alizaliwa mnamo mwaka 1890 katika familia tajiri nchini Australia. Akiwa na umri wa miaka 19 alisitisha masomo yake na kuanza kucheza kamari. Lusting alitumia elimu yake na ufasaha wake katika kujua lugha kadhaa na kuanza kuwatapeli watu. Hatimaye akajikita katika kufanya kazi ya utapeli ambao ulimpa pesa nyingi na kumfanya kuwa professional. Aliondoka nchini kwake mwaka 1909 na kuishi Paris. Baadaye akaanza kuwatapeli wanawake na wazee matajiri kwenye meli za Atlantic kwa miaka 5 akijifanya mtayarishaji wa muziki na wala hakuwahi kugundulika. Wakati alipokuwa Paris, alipata makala ya gazeti iliyozungumzia matatizo yaliyoukabili mnara wa Eiffel, ambayo ilimpa msukumo kwa ajili ya kudumisha biashara yake mpya. Wakati huo mnara huo ulikuwa umeanza kuharibika na jiji lilikuwa likiingia gharama kubwa zaidi kuutunza na kuupaka rangi upya. Sehemu ya makala iliyoripotiwa ilitoa maoni ya umma ya wito wa kuondolewa kwake, ambayo ilikuwa ufunguo wa kumsaidia Lusting kupata faida. Lusting alialika kikundi kidogo cha wafanyabiashara wa vyuma chakavu kwenye mkutano wa siri katika hoteli ya bei ghali, ambapo alijitambulisha kwao kama naibu mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Posta na Telegrafu. Katika mkutano huo aliwaaminisha wafanyabiashara hao kwamba utunzaji wa mnara wa Eiffel ulikuwa unazidi kuwa mkubwa huko Paris na kwamba serikali ya Ufaransa ilitaka kuuza. Lusting akadai kuwa amepewa jukumu la kuchagua mfanyabiashara ambaye angepata kuumiliki, akidai kuwa kikundi hicho kilichaguliwa kwa uangalifu kwa sababu ya sifa zao. Mmoja wa wafanyabiashara hao, Andrew Poison, alionyesha nia ya dhati kabisa kutaka kuununua, akiamini kwamba kuuzwa kwa mnara wa Eiffel kungemhakikishia nafasi ya miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa, hivyo akakubali kutoa hongo kubwa ili kupata umiliki wa mnara huo. Hata hivyo, mara tu Lusting alipopokea hongo pamoja na fedha za uuzaji, upesi akakimbilia nchini Australia. Baadaye aliporejea Paris, alijaribu kulaghai kikundi kingine cha wafanyabiashara na kupata miongoni mwao wakiwa tayari kununua, lakini safari hii bahati haikuwa upande wake, kwani polisi waliarifiwa kuhusu ulaghai huo na kukimbilia nchini Marekani kukwepa kukamatwa. Lusting alikamatwa mara nyingi lakini aliachiliwa. Mpenzi wake Bill May alipojua kwamba alikuwa akimsaliti, aliamua kulipiza kisasi na kupiga simu isiyojulikana kwa polisi. Mnamo tarehe 10 Mei mwaka 1935, Lusting alikamatwa huko New York na kushtakiwa kwa kughushi. Siku moja kabla ya kesi yake kusikilizwa, Lusting alifanikiwa kutoroka kwa kutumia kamba iliyotengenezwa mahususi. Baada ya siku 27, Lusting alikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 gerezani huko California kwa mashtaka yake ya awali na miaka 5 zaidi kwa kutoroka gerezani. Mnamo tarehe 9 Machi mwaka 1947, Lusting alipata nimonia na akatangazwa kuwa amefariki. Na hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu mtazamaji, na kama umeipenda story hii unaweza kulike, kushare, lakini pia kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times. Mimi naitwa Noreen, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.